Nitaonekana mnafiki.
Ehe, haya zungumza.
Mimi for the first time nilikuwa na wish sana ni kumuona Said Mdoe.
Na alafu nilisahau, nitaka niseme ndio.
Kwa hapo ulivyomtaja. Yani so excited yani
Na inabidi umwambie vitu ulikuwa unafanya vipi.
vitu bana, mimi nimetumia sana habari zako kwenye kipindi changu cha dance. Yani si tu hapa, toka radio nilipotoka, na nafikiri nishakupigia sana simu MC Kapelenyo. Bana, nimetumia sana stories za Saidi. Yani kuingia Facebook kamata zile stories sijui nani nani, na nakumbuka last time nimetumia story yake, amefariki Tumba, nani yule alikuwa anaitwa Kaposho Tumba.
Kaposho.
Yani kuanzia msiba nini, yani tukio lote niliripoti kupitia stories za Saidi.
Saidi Mdoe, Salute 5.
Bana, mimi nakushukuru sana. Bana, shout out sana. Naweza nikasema ni blogger. Blogger pekee ambaye anaandika stories za dance nchini Tanzania.
Kabisa.
Yani hakuna, hata uingie wapi huwezi kukutana. Yani ni blogger pekee yake ambaye anaandika stories za muziki wa dance. Bana, keep it up bro. Mimi nimefurahi kuona. Asingekutaja mimi nisingefahamu kama nazungumza na Said Mdoe bana. Nimefurahi sana.
Saidi Mdoe, hapo unamsikiaga sikia kwingine wapi anatajwa tajwa sana?
Kabisa, yani sana.
Kwenye nyimbo gani unasikiaga anatajwa tajwa sana?
Stories kwenye nyimbo namsikia, lakini stories zile za kuhama, huyu kahama bendi huyu sijui kama. Na story ya kwanza, kipindi kuna siku liniachia kipindi Simply 7. Story ya kwanza nilikutana nayo ni Extra Bongo kutoka Dar kuja Dodoma.
Kuja Dodoma.
Sijui sheelewa kwamba title ilikuwa inasema sijui Extra Bongo, lakini alitajwa Alichoki kulamba dili makao makuu ya nchi, lakini baadaye ikaonekana bado hajatoa vyombo vyake twanga pepeta, kitu kama hiyo.
Ukaichukua kwa hiyo.
Yani story kama hizo. Sijui ushaelewa. Kwa hiyo nilikuwa napita sana na story zake na tutaendelea kupita nazo bwana.
Nashukuru bwana.
Sawa bwana, asante sana Saidi Mdoe, asante Khalidi Chokora pamoja na Ali
Sawa sawa.
Ni maua anasema maua.
Choki.
Maua.
Wanasema mtu mpe maua yake kabla. Mimi mwenyewe.
Mimi na